Yes, here we go. Bila shaka hujambo, bukheri wa afya kwelikweli. Karibu katika tutorial nambari 45 ya mafunzo ya Adobe Illustrator Designing. Hii leo tutakwenda kudesign brochure kama ambavyo unaiona. Hiyo ndio brochure ambayo wameweza kudesign Abir Studio Digital Designing Studio. Wameweza kudesign brochure hii. Forget about hichi kipande kutoka hapa kuja kushoto. Sahau, hii sio brochure. Brochure ni kutoka hapa kwenda hivi, manake karatasi ya mbele na karatasi ya nyuma. Ndivyo ambavyo tunaviona. Sasa hii leo sisi tutakwenda kudesign, lakini kabla huja design inabidi ujue vipimo. Vipimo ni vipi? Wanatumia A4 kuweza kudesign brochure na wanailaza ile A4 kuweza kudesign brochure ambayo inakuwa na pande tatu. Kwa hiyo nikikuelekeza brochure ya kudesign kupitia pande tatu, utatumia mbinu hizo hizo kudesign pengine brochure ambayo ni ya pande mbili, ambayo hiyo inaitwa bifolded, lakini ile yenye pande tatu inaitwa trifolded brochure. Na kama ambavyo nimeweza kueleza kazi za brochure ni nini, moja kwa moja na kwenda kukuonyesha vipimo na jinsi ambavyo wana design brochure. Pengine tunaweza tusidesign yote kwa sababu tools mbalimbali tushaelekezana, ila nitakuelekeza vipimo, lakini pia jinsi gani ambavyo designing inaweza ikawekwa na kuanza. Tuje file, tutasema new, tutangoja ifunguke, then sisi tutaitafuta A4. Njoo katika print hapa. Ukishafika katika print itafute A4 popote ilipo, itaiclick A4. Ukisha click A4 vipimo vyake vitatokea hapa. Njoo hapa, mimi napenda kutumia centimeter, unaweza kutumia inches, pixel, lakini sana sana weka centimeter na inches, hata pixel haina shida, ila mimi napenda kutumia centimeter na kuwa familia sana na vipimo vya centimeter. Baada ya hapo, hii usiweke katika portrait, weka landscape, karatasi ilale. Kwa hiyo urefu utakuwepo 21, upana utakuwepo 29. Na upana unakuwa 29 kwa sababu huu ndio ambao tutakwenda kuugawanya. Baada ya hapo tunao uwezo sasa wa kusema hapa artboard zile karatasi ziwe mbili, maanake karatasi ya upande wa nyuma na ule upande wa mbele. Unajua brochure ina pande mbili, nyuma na mbele. Then hapa kwa kuwa umetumia centimeter, hapa unaweza ukaongeza hii ikawa labda 0.5 ile bleed. Unaweza ukaweka bleed ya 0.5 ama 0.4, sio case. Color utaweka CMYK, katika raster effect utaweka 300, lakini kompyuta yangu isiwe nzito, nitaweka kwanza 72, baadaye nitakuja kubadilisha na kuweka 300 wakati na save. Then hapa nitafuta, nitaandika brochure. Sawa? Brochure. Baada ya hapo mimi nitasema create. Tafunguka? Okay, imefunguka kama hivyo. Karatasi zetu za bleed tayari tusha ziona kama vile karatasi zetu tushaziona kama hivyo, na mambo yanaenda kuwa bulbul zaidi. Sasa hapa tuje tutengeneze kitu ambacho kinaitwa safe margin. How tunaweza tukatengeneza safe margin? Kabla nianze, inabidi kwanza utengeneze background. Background unatengezaje? Nakumbuka nilikufundisha, una uwezo tu wa kuchukua rectangle tool hapa ukachora kama hivi, ukaweka hapa, utaandika neno intersect, wewe utavuta kama hivi, utakuwa umechora background yako. Unaweza ukabadilisha rangi, double click kidogo, ukabadilisha rangi, ukasema kidogo yeke ya mpauko pauko, ili upate kujua kuwa imebadilika. Then utaminya pembeni, una uwezo wa kuminya hii, uka right click ukasema copy, uka right click tena ukasema paste, zitakuwepo mbili, moja yake ukaisogeza ukaiweka hapa. Kwa hiyo utakuwa tayari umeshatengeneza background. Baada ya hapo unaweza ukaclick hiyo background ukaminya control namba 2, na hapa ukaclick ukaminya control namba 2, itakuwa umelock. Then chukua peni yako, andika hapa kwamba hii itakuwa ni karatasi ya upande gani. Hii itakuwa ni karatasi ya upande gani? Ngoja nikuze maandishi. Okay. Kwa hiyo hii itakuwa ni karatasi ya upande wa mbele. Kwa hiyo nitaandika font. Sawa? Yaani nita click hili neno, nita right click, nita copy, nita right click, nitasema paste na paste hili neno hili hapa. And then nitaweka hapa, nitaandika labda control A, then nitasema back. Kwa hiyo itakuwa ni karatasi ya upande wa nyuma. Sawa? Baada ya hapo nini ambacho tunakwenda kukifanya? Tunabidi tuweke vipimo, lakini baadaye tuje tuweke guideline ili mambo yaweze kuwa mazuri. Sasa nini natakiwa kufanya? Una uwezo wa kukliki hapa, lakini sasa hapa kumbuka usha lock, utabidi uwe right click ku unlock. Sawa? Uta unlock rectangle na hapa uta right click uta unlock rectangle, sawa? Then utaiclick hii, itakuwa umeiselect kama hivi. Ukisha select kama hivyo utakuja effect. Ukishafika effect hapo utakuja path. Ukishakuja path Kitu kama hicho. Na kumbukumbu zangu zina nasahau. Takiwa uje path then useme okay, kumradhi, utakliki hapa. Ukisha click njoo kwenye object. Ukishakuja kwenye object utakuja path. Ukishakuja path utakuja sehemu moja inaitwa split into grid, sawa? Hii hapa chini utaklik split into grid, utakuwa ume split into grid. Then row ni mistari ambayo imelala, then column ni mistari ambayo imesimama. Kwa mimi nataka hii karatasi niigawe katika pande kuu tatu, mbili. Sasa wakati unaweka hii mistari, click preview ili uone kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo pap, utakuwa unaminya hapa, unaona mstari umekaa pale, utaminya watatu, itakuwa umegawa ile katika pande kuu tatu kama vile ambavyo tumeweza kuona, sawa eh? Lakini pia unaweza ukaklik hapa ukasema add grid. Grid ni zile umeziona hizo. Kwa hiyo utakuwa una uwezo wa kuadd grid kama vile, sio kesi, kama ukihitaji basi sawa, unaweza ukaadd. Kwa hiyo tu add grid. Then tunakuja hapa, kuna kitu kinaitwa gutter. Gutter ni ile sehemu ambayo utakwenda kukunja. Unajua hii karatasi lazima ikunjwe mara tatu. Kwa hiyo hapa katikati ili tupakunje lazima tuweke gutter ambayo itatusaidia sisi kukunja. Yaani ile nafasi ambayo itakuwa unaona kama hiyo, maana yake maandishi yazivuke katika zile laini nyeupe ili asije yakakatwa. Kwa hiyo gutter unaweza ukaweka 4 sentimita 0.4, sio kesi. Unaweza ukaweka hivyo. Hapa ukisema row ni mistari iliyolala. Kwa hiyo unaweza kama unataka uweke mistari iliyolala utaminya hapa, lakini sihitaji. Kwa hiyo nitaacha. Then nitasema okay. Yes, baada ya kusema okay kama hivyo, unaweza ukaja hapa katika window, then ukasema workspace hii, acha niweke workspace ya Essential Classic. Nitaweka workspace ya Essential Classic. Sawa, eh? Then naweza nikaselect is outline is pap is grid lines. Nitaziselect na uwezo wa kuziongeza ukubwa. Naweza kuziongeza ukubwa kama hivi, zionekane kwa ukubwa labda kama hivi. Sawa, eh? Then baada ya hapo unaweza ukaminya control namba 2, utakuwa umezilock hizo. Utaminya control namba 2, basi utakuwa umezilock kama hivi. Kwa sasa hivi karatasi yako iko hivi. Kwa hiyo humu ndimo ambavyo wewe utakwenda kudesign. Tumeelewana eh? Humu katika hivyo vyumba hivyo ndivyo ambavyo wewe utakwenda kudesign humu. Sasa hivyo hivyo pia una uwezo ukasema labda hii karatasi ya hapa hii acha niifute, sawa eh? Hii unaweza ukaidelete hii nyeupe, then ukakopi tu hichi ambacho umeweza kukifanya hapa. Sawa eh? Uta highlight kama hivi mpaka hapa. Ukisha highlight uta right click. Ah, imefungwa bwana. Utasema kwanza tu unlock. Okay, tuta unlock afu tu highlight pa to select to highlight to select hizi hapa zote. Uta select kama hivyo, uta right click, uta copy, utasogeza hapa pembeni, then uta right click, utasema paste. Itakuwa umepaste. Utachukua move tool, utasogeza kile ambacho umeweza kukikopi, kitasogea hapa. Na nimefanya hivyo kwa sababu zote ni sawa. Kwa hapo utakuwa tayari umesha design karatasi zako mbili ama brochure yako ya kwenda kuprint nyuma na mbele, na mambo yatakuwa bulbul kabisa. Sasa ambacho tunakwenda kukifanya ni nini? Ambacho tunakwenda kukifanya hii leo ni nini sasa? Ngoja nikuelekeze kitu muhimu sana rafiki yangu, ili usichanganikiwe siku yote ambao utakuwa una design hutachanganikiwa. Bwana, mimi nachukua haya maandishi hapa na copy haya maandishi, then na click hapa na paste, naweka haya maandishi. Umeona hapa? Hii bwana, hii ni cover page, yani ule upande wa mbele kabisa, ule upande wa mbele. Lakini upande wa mbele ule umegawanyika wenyewe katika sehemu kuu tatu. Ngoja nikuonyeshe kitu vizuri hapa. Njoo hapa uone. Umeona kama hapa? Ikiwa hii ndo upande wa mbele, umeona hapa upande wa mbele pap, huu kama ndo upande wa mbele, maanake itaanza hii moja, itakuja hii mbili, tatu, nne, alafu itakuja tano, atamalizia sita. Kwa hiyo huu ndo ule upande wa mbele. Hii neno palipoandikwa brochure ndio hichi ninachokuelekeza huku, umeona? Kwa hiyo itakuwa imegawanyika katika sehemu kuu tatu. Moja, itakuja mbili, tatu, nne, tano, sita. Sawa? Namaanisha nini? Maana yake namaanisha hivi. Hapa bwana uta double click ya maandishi. Ukisha double click kwanza nita control A. Hayo hiyo sehemu hiyo unayoiona inaitwa cover page, ama unaweza ukasema outside right. Utanielewa tu hata usijali. Outside utaminya enter, utaandika labda R.
Outside right, sawa? Outside right, sawa? Au ngoja tuandike watu wasije wakachanganyikiwa. Outside right, sawa? Hii itakuwa ni outside right, yani ile karatasi ya nje lakini upande wa kulia. Kama ushai kuona brochure ukiikunjua hivi kuna kale katikati alafu kuna upande wa kulia. Kwa hiyo hii ni outside right, sawa? Lakini ili neno nilikopi tena ni right click alafu ni paste. Nilichukua ili neno niweke hapa. Ukiwa huu ni upande wa mbele ama upande wa mbele maanake ndo outside. Kama ikiwa ni upande wa mbele, hiyo itakuwa outside center. Yani upande wa nje lakini ule wa katikati. Outside labda center. Tunaelewana? Outside center. Itakuwa ni upande wa mbele lakini ule wa katikati. Lakini huu wa mwisho huu bwana ni ule upande wa mbele. Kwa nitakuja hapa nita right click nita paste. Huu ni upande wa mbele lakini kwa upande wa kushoto, sawa? Kwa hiyo hii itakuwa ni outside left. Outside left, sawa? Hapo tutakuwa tumeelewana. Sasa hivi ndivyo ambavyo watu wana design brochure. Lakini tukija hapa tukopi sasa ile neno kwa sababu tusha copy, tuta paste. Nitakuja sasa hapa, hii bwana itakuwa ni inside left. Ni ule upande wa ndani lakini upande wa kushoto. Kwa hiyo itakuwa ni inside left, sawa? Control A. Hizi unaweza uka take note hata na daftari lako ili usichanganyikiwe. Inside left. Kwa ni upande wa ndani lakini ule wa kushoto, sawa? Nitakuja hapa pia nitapaste. Nitachukua hii nitaweka hapa. Hii itakuwa ni inside, control A, itakuwa ni inside center, sawa? Center. Hii itakuwa ni inside center. Lakini nita click hili neno hapa, nita copy, nita right click afu nita paste. Hii itakuwa ni inside lakini right, sawa? Itakuwa ni inside right, sawa? Itakuwa ni inside lakini right. Tumeelewana? Itakuwa ni inside right kama hivi ambavyo unaweza kuona, sawa? Kwa hiyo nini inamaanisha hapa? Ni kwamba tayari wewe ushapata vipimo vyako vya brochure yako kama hiyo, sawa? Natakiwa ujue kabisa kuwa kuna sehemu ya mbele, kuna sehemu ile ya nyuma, kuna sehemu ya katikati na kuna sehemu ya kulia na kushoto. Kwa hiyo hapa mwanzo hapa utaandika ule utangulizi wa hiyo kampuni, labda vitu gani ambavyo inavyo, ni kampuni gani, hapa ndo utakuwa unaielezea. Hapa utaweka labda utendaji wa kazi zake, hapa utaweka labda huduma yake. Ukishamaliza hivyo, then hapa una uwezo sasa, hapa ndo ile kichwa cha habari cha hiyo kampuni. Kampuni hiyo inafanya vitu gani, yani ni kampuni gani hapa. Afu hapa ni katikati pale pa mwishoni pale, pa mwishoni mwishoni pale katikati patakuwepo na taarifa zake pia, labda matumizi. Then huku pembeni pia kutakuwa na taarifa za vitu mbalimbali, namba, mawasiliano, labda apply now, utakuja kuziona zinavyowekwa kama hapo. Kwa hiyo hiyo ndio ambavyo watu wanaweza kudesign brochure mbalimbali, vipimo ambavyo wanatumia ndio hivyo ambavyo nimeweza kukuelekeza katika siku nzima ya hii leo. Kwa hiyo take note hapo katika hayo masuala mazima ya brochure, na mimi na wewe tukutane katika tutorial nambari 46 ambapo tutakwenda sasa kudesign brochure yetu baada ya kuwa nimekupa msingi huu wa jinsi gani watu ambavyo wanaweza kudesign. Lakini jina langu mimi ni Nasibu Khan Mwamba from Try to See, lakini pia ni Mwamba kutoka The Safe Hand Graphic Designer. Sina la ziada, tukutane katika tutorial nambari 46 ya mafunzo haya Adobe Illustrator Designing, ambapo hapo tutakwenda kudesign walau nusu ya brochure. Hatuwezi kuimaliza katika tutorial hizi, zitakuwa nyingi bure hapa, alafu mambo yasiwe mazuri. Sitaki uchoke wala sitaki uchukie. Bye bye.